Chapaito nyowo. Nyoru chapaito nyokarong.
Noma si noma, fire si fire. Wacha nione wale wanasema fire, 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 fire.
Haya, haya. Haya, haya. Ngoja, ngoja ni wa introduce wajumbe. Wale wamefika ni wajumbe wenzangu. Mheshimiwa Musa Sirma, makofi kwake jameni, kutoka Eldama Ravine. Mheshimiwa Kamren kutoka Marigat, Baringo South. Anyi Murgution, Mheshimiwa Kiborek kutoka Mogotio. Asante. Simba ni moja kutoka Baringo North, Saranyaman. Aya, Mas Mas kutoka Kabarnet, mjumbe wa Baringo Central, Kandie. Saranyaman, karibu mheshimiwa.
Asante, asante mheshimiwa. So mimi ndio senator ambaye ndakuja kuwaletea maendeleo. Mimi sina maneno mingi. Mungu awabariki.
Hey. Ay. Baringo oi. Baringo oi. Chemo hoi. Kwa majina yangu mimi ni wakili Lemkamar Loko Udeke Loko Upeta. Na mimi ndio kiongozi wa Gen Z katika Baringo. Gen Z oi. Gen Z oi. Gen Z oi. Kwa hivyo mimi naomba hii nafasi ya senator ambayo marehemu Cheptumo alituachia, wakili. Mnajua Cheptumo alikuwa wakili. Mimi ni wakili. Mimi ndio niko na akili ya kwenda kuongoza nyinyi huko Senate. Naomba support yenu. Alafu nataka niambie hawa ndugu zangu hawa wamekuja hapa mbele kuomba hiyo kitu. Mimi niko na Munyan. Nimeenda kuongea na Mheshimiwa Maklab pale juu inaitwa Marikut, amenipea Munyan. Kwa hivyo mwambie hawa ndugu zangu hiyo kiti imekuja kwa nani? Kwa nani? Kwa nani? Nikisema UDA mnasema two term. UDA. Nikisema harambee mnasema wakili. Harambee. Harambee. Asante sana.
Bas. Aya, asante sana wakili. Sasa wacha nitumie nafasi hii niite Mheshimiwa Kamama. Mheshimiwa kuja. Kuja usalimiane. Nafasi ndio hii, maminya nafasi anga. Kuja usalimiane tafadhali. Kama hutaki ikae. Maminya nafasi anga. It's up to you. Bas, kama hutaki shauri yako. Aya, Deputy Governor. Kuja. Hakuna nafasi baadaye, mimi naambia nyinyi. Ah, bana wewe.
Arab Tudorek. Che, che.
Magic Sound Records.
Ochaminyi nyoman chepto chaminyi. Ochaminyi nyoman chepto mubusto ninyi nye chepto geninyi nyoman chepto geninyi. Ogeninyi nyoman chepto mubusto ninyi nye chepto.
Haya. Haya, ngoja kidogo. Aya. Kuna wanaume hapa ambao wanataka kuwa governor. Ya baadaye. Kama unataka kuwa governor kuja hapa. Usipokuja usitake tena.
MCA
Wale wanataka kuwa governor wakuja hapa.
This one is for Ruto. Kindiki. Niko
Clinton Studios.
DJ Mose.
Serikali nebo Kenya Kwanza. Serikali nebo Kenya Kwanza. Neindochin William Ruto. Neindochin Arap Kindiki. Neindochin William Ruto. Neindochin Arap Kindiki. Tiendo ko nebo tutam. E tiendo.
Bas, Saranyaman, Saranyaman. Hapana.
Bas. Tiathei hoye! Hoye!
Nani amewahi kuniona mimi? Mimi kwa majina ninaitwa Commissioner Yatich Kipkemei. Na mimi kwa sasa mimi nafanya kazi na serikali. Na ikifika ile wakati ya 2027 mimi nitasimama kiti ya governor ya county ya Baringo. Mnanisikia? Na mimi niko na uzoefu. Siku hiyo tutakuja kuongea mengi. Nimefanya kazi kama DO, nimefanya kama DC, nimefanya kama county commissioner, na sasa niko katika Wizara ya Maji kusaidia katibu na waziri katika Wizara ya Maji. Mambo ambayo mnaona yote ya maji hapa tunasaidiana na mheshimiwa wenu akiwa mmoja wa kamati wa maji. Asanteni sana. Thank you.
Watu wa Tiaty wote hamjambo. Kwa majina naitwa Stanley Kiplagat Baskwany Remo. Nafikiri mmeshasikia jina Remo kwa Tiaty, mmesikia? Sasa mimi ni Remo, mimi nitakuja simama kiti ya ugavana 2027 na niko na agenda mzuri kwa watu wa wakati tutakutana tena. Asanteni.
Aya. Ai. Kumbe bado wewe ni gavana?
Mimi ni gavana bado. Jambo, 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 jambo. Wacha acha. Harambee! Harambee! Ruto! Marmario long term. Long term. Nakiptis? Ay, Harambee! Ruto! Ruto! Kindiki! Kindiki! Ludunya! Asante, mbarikiwe. Kwa hivyo nimekuja kuandamana na Mheshimiwa Naibu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Kamket na waheshimiwa hao wengine ambao wameweka mpango mzuri ya kusupport kina mama, na mimi napenda kina mama. Nani kama mama? Nani kama mama? Yeah? So nimekuja kusupport hiyo. Sina maneno leo, mimi niko ile naitwa leave. Mimi naitwa nini? Sasa sina maneno mingi, niko leave. Mimi na support wote kutoka MCA mpaka MP, governor mpaka national. Asante sana, sio? Ikifika wakati huo mimi naku. Haya, asante sana, mbarikiwe. Mimi nashukuru nimepitia hapa nimeona ile nyeusi ni ile yangu niliweka. Umeona namna gani? Wakiongeza kidogo tunashukuru. Wasipoongeza mimi nakuja maliza. Mbarikiwe sana, asante.
Bas, sara nyaman. Sasa wajumbe wenzangu, ningependa sasa niite leader of majority. Kasa kwa jijana.
Negokena na kugoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Negokena na kugoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũkĩrĩa ũtũngĩtanagia nao ithe wa maroho maitũ. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩa mũrema ĩndĩ matananoga. Owe mũtũhei muoyo mũtũrori o mũndũ ithenya rĩake akamũhe igai rĩake mũtũhei muoyo.
Bas, asante, asante, asante. Aya. Bas, yo ajar. Komara ngoel kutamanye ngalan bondon akwa kati yati. Sawa, sawa, sawa. Kutamanye ngalan jijo jar marabor ko kwal aros tana lasing. Aros tala karam le Takongo chinyo tele nyu korone tele te ya yo anda karam kongot anda karam kongot. Kwa hivyo omarana sete kwa yotnechi chona kaloko betun kwa nyete nyonyorune kwa kyake amwa kwale sar marmario nyake mtweja chinyo tama ke suwena kisuyo television kile anda le nyoni aya ye asiye kwale ki sabja mone jo andalanya orobo kino mon ngejoni. Bas sara nyaman. Bas wacha sasa nipatie kiongozi wangu awanene. Karibu leader.
Asante Mheshimiwa Kamket. Watu wa Tiaty hamjambo? Chamgei? Chamgei tukul? Sasa nimepata warembo hapa wawili. Mmoja ananiambia anaitwa Linda. Linda nani? Linda Losia na Evelyn Joffrey. Sasa wako na leso yangu ya campaign ya 2022. Na hawa kweli ni wa hapa? Ni wa hapa? Hawa sio wa kutoka Kikuyu. Hawa ni wa hapa. Simunipe basi niende na wao. Nichukue. Niende na wao. Si ndio Kenya moja? Sasa hawa warembo wacha, si tumekuja kuinua akina mama. Si nianze na hawa warembo? Leta 10,000 10,000, kila mtu 10,000, wape 10,000 10,000. Na wauliza, na leso yangu mlitoa wapi? Wananiambia ati uko kwenyu Kikuyu. Nyinyi mtakuja siku nyingine kutembea Kikuyu? Mtakuja? Haya, asante sana. Wape 10,000 10,000, akae chini. Si kama wako na biashara kidogo imeinuka kidogo. Sio ndio tulisema bottom? Mnakumbuka wakati wa kampeni tulikuwa tunasema bottom? Ati bottom? Si ndio tulikuwa nasema? Na nimshukuru Mheshimiwa Kamket sababu ya kutualika hapa siku ya leo, ili yale mambo tulikuwa tunasema, hata kama huyo Mheshimiwa William Kamket hatukuwa mlengo moja wakati wa campaign, lakini alikuwa anatusikiza kwa makini tukisema bottom. Na pia wakati amechaguliwa, huyu Kamket ndiye alikuwa mbunge wa kwanza ambaye hakuchaguliwa na chama ya Kenya Kwanza kwenda kuona rais na kumwambia wewe ndiye rais wa Kenya na tutafanya kazi na wewe ili tuboreshe maisha ya watu wa Tiaty. Huyo ni kiongozi, sio kiongozi? Si ni mtu wa kupanga maneno? Na ndio unaona hata leo ametuambia sababu alisikiza ile maneno tulisema wakati wa campaign ya bottom up. Rais akija hapa akawaambia kina mama, vijana, wale walioko chini waende juu. Si ndio alikuwa anawaambia? Akaambia kina mama, nitawajengea masoko ya kisasa ya kifahari, masoko ambayo mama mboga atatoka pale kwa vumbi, atoke kuchomeka na jua, atoke kunyeshewa, ajengewe. Wachana na msichana, hana maneno huyo mama, ajengewe soko la kisasa. Na hayo masoko hapa Baringo County yanaendelea kujengwa, yanaendelea, haiendelei? Hayo masoko yakijengwa na stima zikiunganishwa, pia tuwajenge wafanye biashara wale wadogo wadogo, ili watoke pale chini waende juu. Si ndio tulikuwa tunaambia? Na tukawaambia yetu haikuwa ni mambo ya kupiga kelele wakati wa campaign. Haikuwa empty sloganeering ya campaign. Si mnasikia hata sasa slogan zimeanza? Tumeanza slogan, kuna ile wanasema one term. Si hiyo ni slogan? Kuna wengine wanasema Ruto must go, sijui hiyo ni nini. Hapa mnasema nini? Ati Tiaty mnasema nini? Tiaty mnasema nini? Hebu nione hiyo ya two term, two term, two term. Hey, yaani mumeamua. Kwa hivyo hata nisipige maneno mingi. Hakuna maneno mingi. Ni two term.
Ni two term. Bas, ndio naambia slogans ziko mingi. Utasikia two term, wengine waseme one term, Ruto must go, watukane yeye wamuite Kasongo, mimi waniite majina, waite huyu Kamket majina, waite Jematia majina, wakuje kuwaambia nyinyi sijui sura zenyu zinakaa namna gani, hazikai kama zile za watu wa mlima. Wakija muambie hata hapa muko na milima yenyu. Si hii ni milima hii? Ama hii ni nini? Si hii ni milima? Ni milima, si milima? Wale ambao mnasikia hao wa matusi, siasa za chuki na ukabila, ni watu ambao hawana ajenda. Ndio ukiwasikiza atakwambia tu Ruto must go, one term. Kutoka hapo hakuna chochote. Hakuna kitu atakwambia ya hawa watoto wetu vile watasoma. Hakuna jambo atakwambia ya kuinua biashara za akina mama ama wazee ama vijana wetu, hata wale wa bodaboda. Hamna jambo hata moja watakwambia la elimu ama kuunganisha stima. Leo sisi tukiwaambia two term, hatusemi two term sababu tu tunataka kusema two term ya William Ruto. Tunasema two term ya maendeleo, two term ya kuunganisha watu wa Baringo na stima wawe kama Wakenya wengine. Tunasema two term wale walimu 100,000 ambao tumeajiri, ambayo ni asilimia 25 ya walimu walioajiriwa tangu Kenya iundwe na tupate uhuru, hata tangu serikali ya mkoloni. Mwaka huu tunaajiri walimu wengine 24,000. Already miaka miwili iliyopita tumeajiri walimu 76,000. Kufika mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeajiri walimu 100,000, asilimia 25 ya walimu walioajiriwa Kenya tangu serikali ya kwanza ya mkoloni, ya mzungu yule mbeberu. William Ruto tukisema aendelee, hatusemi aendelee ya kupiga kelele. Tunasema two term, tuendelee kuajiri walimu, watoto wetu wasome. Tunasema two term, ile stima ambayo Baringo ilikuwa nyuma, mwaka huu tumeweka pesa milioni 783, 783 million shillings ya kuunganisha watu na stima. Hapa Tiaty peke yake tumeweka pesa. Huyu Kamket amesukuma rais, na huyu Kamket ni mchokozi sana. Ninyi huwa mnatuma yeye. Unajua huyu tu ndiye anakubaliwa kuingia State House kama amebeba fimbo. Sasa mimi huwa nauliza askari pale State House, mbona Kamket ameingia na fimbo? Na unajua akienda kwa rais ameshika fimbo. Anaambia rais, wewe rais unajua Tiaty hakuna stima. Watu hawajaunganishwa na stima. Sasa mwaka huu ameenda kwa rais, amechomoa milioni 170 ya kuunganisha watu ya Tiaty na stima. Huyu Kamket aendelee asiendelee? Mnasema aendelee? Na mnataka aendelee na wale watu wa chuki, ukabila na matusi, ama aendelee na William Ruto? Aendelee na William Ruto? Mumesema William Ruto aendelee? William Kamket na William Ruto. Hata mimi nitaitwa William Kimani sasa. Niitwe William nisiitwe? Lakini hakuna jina lisilomlea mtoto, si ndio? Si hata sisi tumebandikwa majina jameni. Si naibu wa rais anakuja hapa? Si unasikia yule mkabila anambandika majina? Anamuita sijui Mr. Soprano, sijui nini, sijui yule mtu wa fire si fire, lakini Kindiki ni fire si fire. Ni noma si noma? Hey, hata nyinyi mnajua. Si ni mtu wa kuleta Wakenya pamoja? Sio mkabila, hana chuki, ni kiongozi anayewaleta Wakenya pamoja. Kiongozi anayejua ni naibu wa rais wa kumsaidia rais kazi, sio kushindana na rais na matusi na ukabila na kuchochea Wakenya na kuwagawanya. Aendelee asiendelee? Mko tayari kukaribisha yeye akifika hapa? Mnamkaribisha hapa Tiaty ili tuinue akina mama. Ndio tunawaambia hata wale mnasikia wa matusi, sisi tumewaambia hatutashindana na nyinyi mambo ya matusi, hatutawakubalia kubagua Wakenya na kuwatenganisha kwa misingi ya ukabila, Chuki na ubaguzi wa hisia zozote. Sisi tunataka tuwaunganishe Wakenya. Uwe uko hapa Baringo upate stima kama Mkenya aliye Kiambu. Ukiwa hapa Baringo upate maji kama Mkenya aliye Kisumu. Ukiwa hapa Baringo mtoto apate elimu bora kama mtoto aliye Nairobi. Tuendelee tusiendelee? Sisi tunaambia ni tutam iko na agenda. Tutam iko na mpango wa kazi. Tutam iko na maendeleo. Na ni tutam pia iko na kiongozi anayejulikana na ako na track record ya kazi ya maendeleo. William Ruto ako naye ama hana? Si Kindiki ako na track record yake? Ukiwaangalia wale tunashindana nao, Kalonzo Musyoka alikuwa vice president one term. Kweli si kweli? Yule mwingine Mkabila alikuwa deputy president quarter term. Si munamuona? Si alifanya sijui mwaka moja na nusu? Si hiyo ni quarter term? Huyo ni mtu ya quarter term. Ukiangalia yule mwingine Matiang'i hapo alikuwa waziri one term. Yule mwingine anaitwa Eunice Wamalwa alikuwa waziri one term. Kweli si kweli? Haya, angalia hii team. Huyu Kamket ni mtu ya one term. Ati huyu ni nini? Huyu ni long term. Huyu Kamket ni long term. Hata si two term, hata si three term, long term. Haya. Mimi ukiniangalia niko term ya tatu naenda four term. Kithure Kindiki ukimwangalia alikuwa senator wa term mbili. Si huyo ni mtu ya two term? Sasa ni naibu wa rais safari ya kwanza. Mkimwangalia ni mtu ya nini? Profesa Kindiki ni mtu ya nini? Ni mtu ya two term. William Ruto alikuwa naibu wa rais two term, si ndio? Alikuwa mbunge three term. Kweli si kweli? William Ruto hajawahi shindwa uchaguzi hata moja. Sasa mkiangalia Kalonzo ndiye wa kushinda William Ruto kweli? Na yule mtu ya ukabila ni mtu ya kushinda huyo, hata hawezi shindana na William Ruto. Sababu mtu impeached hata hawezi shindana na mtu. Kweli si kweli? Yule mtu mwingine kutoka hapa Kisii, huyo anaweza shindana na William? Sasa wale hawana agenda, hata candidate hawana, plan ya kazi hawana, maneno yao tu ni one term. Sisi tuko na plan ya kazi, tuko na candidate ana track record, ako na naibu ako na track record, ako na jeshi la wabunge liko na track record ya kazi. Tuendelee tusiendelee? Sababu sitaki kuwa mwingi wa maneno, hata nimekuwa mwingi zaidi wa maneno, si ndio? Si niacha pere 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 nifanye ile ilinileta hapa. Mumesema nilikuwa nimekuja hapa kuinua hawa mama. Huyu Lois na huyu Evelyn. Si nimemaliza hiyo kazi? Ama iko mama wengine hapa, si ndio? Niendelee. Tufanye bottom up. Si hiyo ndio mpango wetu ya kazi? Unajua tukisema bottom up, wengi hawakuelewa, walidhani ni slogan ya campaign. Ndio maana uliona miaka miwili ilipita walikuwa wanauliza, oh, walisahau bottom up. Hawakujua tuko na akili, tumepanga kazi na mpango. Tukajua tutaanza kujenga masoko, tuanze kujenga mambo ya affordable housing, tutafute pesa, tuanze ujenzi wa barabara wenye umeanza mwaka huu, tuunganishie Wakenya stima, kisha tukuje tufanye economic empowerment ili masoko zenye zitajengwa Baringo County, hakuna mtu atatoka Nairobi ama Nakuru ama Eldoret ama Kikuyu aje apewe duka kwa soko la hapa Baringo. Mama mboga wa Baringo, kijana wa Baringo ndiye atapewa stall kwa ile soko, awe na pesa ya kufanya biashara. Na hiyo ndio empowerment tunakuja kufanya leo tukiongozwa na mbunge wenyu, ili tutoke pale bottom waende. Sasa sinitoe pesa. Unajua mimi siwezi ongea tu maneno mingi alafu niende. Si nilikuja kutoa. So nitawapea shilingi 500,000, nusu milioni.
Ili tuendelee. Ati Kamket anasema niongeze. Si niite wengine waongeze? Nitaita wengine waongeze, alafu tunapoendelea kumngojea naibu wa rais. Si mmejua anakuja? Huyu Kamket ni noma si noma? Fire si fire. Fire si fire. Two term si two term. Huyu ni long term. Oh, long term sio long term. Lakini hii long term ni ya demokrasia hii. Demokrasia iko na long term. Nani wa short term? Ni wale wanawika huko nje. Hao ni short term na one term, si ndio? Huyu Kamket ni long term. Mimi hata ningeangalia huyu, hao watu wanaitwa William ni watu long term, si ndio? Waendelee wasiendelee? Asanteni sana, ndio hiyo 500,000 ya mambo ya akina mama. Asante.
Atumuli kwa lasinya ya. Ni pesa si pesa. Na hata hatujaona yenu. Ama iko? Oh, mko naye kidogo? Okay, sawa. Sasa Lote. Nyonei. Anye chi nyole ba jonya kalenda Lote.
Toki sitimen kina kore, kina kumermer tiati. Mi paraparen kore, mi toki ding ding tiati, mi to sikultin kore.
Haya. Tiati. Mi kwanyo karam. Mi kwanyo karam. Halo.